Haya, bunge power, bunge tibi, bunge tialala.
Power.
Kwa jina naitwa Mark Owino, bunge la wananchi, Eveready Secretary. Mimi niko na maoni na maoni yangu leo labda inaweza kuwa tofauti. Kwa kila wakati huwa na support serikali, lakini siku ya leo nataka niongee, na hata kama nitaguza serikali kidogo watanisamehe. Na huwa sisi bunge la wananchi lazima tuchunge laini yetu ya bunge la nchi, bunge la wananchi, na sisi ndio watetezi wa wananchi wenye wako chini. Mimi nataka niseme hivi kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, mimi nataka nikuambie kama kuna uwezekano kama hii mwaka isifike 2020, 2027 utakuwa umeenda nyumbani. Sababu gani? Ya kwanza, sisi leo naweza kuongea vibaya, kesho naweza ongea mzuri, lakini wewe kama president, sisi wote ni watoto yako. Ile matusi yote umewahi tusi watu kama president, hiyo ni makosa. Haifai. Wacha sisi tukutusi venye sisi tunataka, lakini wewe usitusi sisi kwa nyumba. Hata kama wewe ni watoto wakikutusi wewe nyangai, wewe ni baba wa watoto, unaambia ah, huyu ni mjinga tu, si mimi ndio namuuliza, hata seme nini, kesho atarudi tu kwangu tu afanye nini. Lakini mimi pia nikitoa panga yangu, unafikiria hiyo mtoto atarudi? Hawezi rudi. So the same same to president. Mimi nataka nikwambie William Samoei Ruto, usitegemee ati kuna chama itakusaidia. No, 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 hakuna chama itakusaidia. Wale watu wa ODM unaweka ati yo, wakati ile ilikuwa Mount Kenya, saa hii ni ODM. Wacha nikwambie, hao watu pia wako na candidate yao. Wewe ujipange kivyako, na kujipanga kwako ni kwenda nyumbani. Wewe hujui maana ya president. Tumeona mapresident mingi hajawahi tushiana ati president anatoka na koti yake anaanza kutusia wengine, na wewe ni mkubwa. Hiyo sisi tunakataa, na wewe unaenda nyumbani. Hata upeleke na Nyanza, kwani ndio Kenya peke yake? Ati unaenda Nyanza kila siku, wewe Nyanza, Nyanza eh? Ni peke yake? Mbona usiende ukwe Western, uende Kisii, uende Turkana, uende? Kwa nini ni Nyanza? Wao watu wa Nyanza wanakudanganya. Let me tell you the truth. Meja. Hiyo yangu ama yako? Oh. Let me tell you the truth. Hao watu wa Nyanza hakuna mwenye anakupenda including me. Including me. Sikupendi. Hata kura sijawahi kukupigia na hata sitakupigia. Na wale watu tena pia hawajawahi kupigia, wasikudanganye ndio leo watakupigia. Wewe wacha nikwambie, mwenye itaingia 2027 mwezi wa 8 ikuwe president, huyo ndio tutabaki. Na sisi kama watu wa ODM tunasema asante sana kwa yale ambayo party leader Oburu Odinga alisema. Oburu na Oburu, watu wa Odinga as a family, niliona jana wakiwa hapo kwa hiyo meeting mpaka hiyo msichana ya Raila. Mimi nataka niseme hivi, sisi wote ni Wakenya, tunastahili tukue kitu kimoja. Hatutaki kubagua ati wewe ni Mluhya, wewe ni Mkisii, wewe ni Mturkana ama wewe ni Kikuyu. Hapana. Tunataka tukue kitu kimoja kama chama cha ODM. Mr. Oburu Odinga kama party leader, wewe ongea na kina Sifuna warudi kwa nyumba, tuendelee mbele. Tuko na agenda vizuri next of 2027. Hao watu vijana wa kina Babu Owino, Sifuna, hao ndio watakuwa kiongozi wa kesho. Na sasa tukiwawacha nje, na wewe Oburu Odinga, wewe ni mzee, eh? Sasa tutaenda wapi? Mimi naomba hivi, usibague wenye ulisema mlango ni kubwa, wenye wanaingia waingie, wacha hao watu waingie wote. Unaona hata Winnie Odinga alikuwa amejitenga, lakini saa hii ako nyumbani, amerudi nyumbani. Hiyo ni point number 1. Nunataka Sifuna, usijaribu kuongelea juu ya Sifuna vibaya.
Sifuna ni mtu wa ODM party, tena general secretary, ndiye alikuwa general secretary. Usijaribu kuongea juu yake vibaya. Kenya unastahili ufanye kuita mkutano, yeye pia arudi. Omba yeye akarudi. Hakuna makosa kubwa yenye alifanya, kwani aliua mtu? Hakuua mtu. Eh? Sasa nataka niseme hivi, au hiyo chama wengine wa chama wengine, before uende kwa UDA, ongea na kina Sifuna kwanza. Hiyo ndio first priority. Ongea na kina Sifuna kwanza, mkienda kuongea kwa chama zingine au wakuwa ndani. Hakuna useme ati tunataka kuchagua party ati secretary na tuko na Sifuna. So, tunataka tukienda huko tunaenda na Sifuna pale. Na Sifuna, mimi nakuomba usipige kifua. Chama cha ODM ni kubwa. Rudi pole pole. Ukisharudi uongee na sisi pia tutakusupport kwa hiyo maongeleo. Pia ile post yako urudi pale kwa ile post, ndio sasa tuende tubageni na watu wengine, na la sio hivyo tunaona kwamba hatutaendelea vizuri na tuwezi kaa hivyo, kwa chama yetu cha ODM. Ya mwisho mimi nataka niseme hivi, kwa hii kaunti yetu ya Nakuru, president wetu wa Nakuru ni Susan Kihika. Hiyo ndio governor. Madam Governor, ulichaguliwa na UDA. Kaa ukijua UDA labda saa zingine anaweza nyumbani, utakuwa wapi wewe? Utakuwa wapi madam? Naona ni mzuri pia unapeana pesa, hiyo ni mzuri kusaidia watu. Ukiita mkutano watu wanatoa thao 500, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa. Je, unafanya kazi ya governor? Hiyo ndio swali nakuuliza. Unafanya hiyo kazi yenye walikuchagua ama ulichaguliwa kuja iko mkutano pale fulani upeana 100, 500, hiyo 1000? Tunataka kazi yako yenye ulichaguliwa ufanye kazi yako, na tunajua raundi hii Madam Susan, wewe kama utasimama na UDA ujue wewe one time mpaka mali unaishi. Ukao ukijua hivyo, mtu yoyote atasimama na UDA, hiyo ni one time. Wacha sasa niseme hivyo,
Hapo sasa.
hakuna mali mtaenda na Ruto ati unakaa na Ruto unless akuoe, lakini ni nyumbani, hata yeye mwenyewe anajua. Lakini ile system ya kuiba raundi watu wamechanuka. Wale pia wataiba. Ukiiba pale 5 tunaiba 10, ukiiba 20 tunaiba 40. Matangazo kitoka milioni 6, mimi siko milioni 9. President tunatangaza hata huko Nyanza, hata kula Kakamega, tutatangaza hata Kisii. Na kwe president, sina mengi la kusema, ni hayo.